Habari hii inayokuletea hapa ni ya kiintelijensia, na ile intelijensia iliyo juu ya intelijensia zote, yaani taarifa za kificho ambazo awezaye kuzinena awe ni mtu aliyejifia ama ametokea huko zinakotokea taarifa hizo. Moja, fahamu ya kwamba wanaosema kwa ukali kuwa CCM inatakiwa kutolewa mwaka 2025 wengi wao ni CCM B, bila kujalisha ukali wao, na ama ni wanufaika wakuu wa asali mbichi inayogawanywa na CCM, au wengine hawajui hata wanachokiongea, hawajui kwa jinsi walivyovurugwa, hawajui hata wanachokiongea kwamba hiyo CCM wanaweza kuitoa 2025 wataitoaje? Lakini kubwa ufahamu ni hivi kwamba wanaosema kwa ukali, sio kwa upole, kwa ukali kuwa CCM inatakiwa kutolewa mwaka 2025 wengi wao ni CCM B na wanufaika wakuu wa asali inayogawanywa na CCM. Narudia tena, hizi ni taarifa za kiintelijensia. Na hata wanaosema katiba mpya inatakiwa itolewe sasa, itengenezwe sasa, wengi wao wanajua maneno yao hayo wala hayatashinikiza hiyo katiba mpya yenye maoni na mapendekezo ya wananchi kuzingatiwa. Wanajua kabisa, wanajua pasipo na shaka kwamba ni maneno tu. Sasa nitakuja kukuchambulia ni kwa kiasi gani wanafahamu kwamba ni maneno tu yafunika kombe mwanaharamu apite. Nakuja kukuchambulia na ukumbuke sana, naongea habari hizi kama mwana intelijensia ninayefanya kazi kwenye kitengo mahususi cha intelijensia iliyo zaidi ya intelijensia za dunia hii, na niliyetokea huko inakoratibiwa hiyo intelijensia. Jambo la pili, na baada ya hapo nitakuwekea kipande fulani cha wimbo kisha nitafafanua. Lakini jambo la pili nitakalolichambua kwenye mada hii, fahamu kwamba Uislamu au Waislamu wanaofurahia dhuluma, kuteswa kwa mtu au kuuawa kwa mtu mwingine, hasa aliye kinyume cha dini yao, Waislamu wanaoshabikia, wanashangilia, wanafurahia, wanatusi, ni matusi sana ambayo kwa sehemu kubwa unakuta watakufila fatahi, fataha, sijui fatahi, fataki, sijui fataha mkubwa wewe, sijui, yani matusi tu ambayo ni ya mtu pengine analalamikia dhuluma, analalamikia kuteswa, analalamikia kuuawa, wao wanashabikia na kushangilia na matusi ya kila namna, kwa sababu majina ya kina Farid, suya Said, Hassan, Halifa, yani ukishaliona tu hilo, ukishaona ameanza kupinga kitu fulani, ujue jiandae kwa matusi uliowahi kusikia na ambayo hujawahi kusikia, matusi mazito na mfululizo. Sasa nataka nikwambie kwamba huo sio Uislamu, huo ni Uislamu feki uliopandikizwa na wazungu. Hao sio Waislamu, hao ni Waislamu feki waliopandikizwa na wazungu. Kwa wakati mwingine usihangaike na watu wa aina hiyo. Nitakuchambulia kwa kina, utafahamu Uislamu aliyeanzisha alikuwa anajali utu wa mtu bila kujali ni wa dini gani, ni wa rangi gani, ni wa kabila gani. Aliuawa kwa ajili ya kupigania usawa, haki na utu, wala sio hawa ambao wanadakia ajenda inayotajwa na kuonekana ni kama ni ya Kiislamu. Yeyote anayepinga udhalimu, dhuluma, mauaji, mateso, wanakimbilia, unapinga ni dini, unapinga ni Uislamu, unapinga ni Waarabu.
Sasa mimi nitakuchambulia kwa jinsi ambavyo sina uadui na Uislamu na wengi wananifahamu, na nimeshasema nimebandika mpaka kwenye gari langu, nimeweka picha ya Gaddafi, nimeweka picha ya Saddam, nimeweka picha ya Magufuli na nimeandika Allahu Akbar. Yaani tafsiri nimeelezea sana kwa jinsi ambavyo wanaoitwa Wakristo wanasema umepotea, unatafuta huruma za Samia. Swiza, mimi nimetafsiri na nimekujulisha Uislamu sio huu wa hawa unaoona wanashabikia dhuluma, wananufaika na dhuluma na wanaitetea dhuluma. Huu sio Uislamu. Hawa ni vipandikizi wa wazungu. Wazungu walishaingia kote. Lakini tatu, nitachambua kidogo ujue kwamba Ukristo unaoamini kuwa kupinga dhuluma ni dhambi au sio injili, ni siasa. Kupinga dhuluma ni dhambi au sio injili. Kupinga dhuluma sio injili, bali ni siasa, sio kuwa na roho wa Mungu. Unavyopinga dhuluma sio kuwa na roho wa Mungu, ni siasa. Fahamu kuwa Ukristo huo ni Ukristo uliopandikizwa na wazungu, ulioletwa na wazungu kwa makusudi yao ya kuua, kuchinja, kuharibu, kutumia Waafrika wenyewe ili wanaouawa, kuteswa, kufilisiwa, kuumizwa, wakilalamika washambuliwe na viumbe hao hao watakaoitwa Wakristo. Ukristo huo ni wa Kristo mzungu, ni wa Mungu mzungu, na mbinguni kwao ambako kwa sehemu kubwa wanajuaga wameenda mbinguni au wataenda mbinguni, na mara nyingi wakisafiri kuelekea huko kuimba, kuhubiri, huwa wanajua wamefika mbinguni, wameenda mbinguni. Kwa sehemu kubwa mbinguni kwao ni kwa wazungu. Takuja kuchambulia kwa kina, lakini unaruhusiwa hata kwa haya machache kwanza kutukana. Lakini ninaamini kabisa kwa mtu ambaye si chawa, hujapandikizwa, utanisikiliza mpaka mwisho, na hata ukitukana utachambua ni eneo gani hasa linalokupa uhalali wa kutukana. Pengine kabla sijachambua haya, hebu jifurahishe kidogo na kipande kifupi hiki cha huu wimbo, na baadaye nitakurudia kuchambua haya.
Ni kweli mwaweza kuwa wengi, ni kweli mwaweza kufunga wengi, lakini hayo magereza mtakayofunga wengine ndiyo yatakuja geuka kuwafunga ninyi na uzao wenu. Vifo watakavyokufa wale mtakao wawaisha kwa sababu ya kupinga ulaji wenu, hivyo ndivyo mtakuja kufa ninyi pamoja na uzao wenu. Bandari shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni, kwani ni aibu wenye shamba kufanya kazi za utumwa ndani ya shamba lao. Kwani kama tatizo ni usimamizi, ni kubadilisha hawa wasimamizi. Napo tatizo la kwanza sio hawa wa chini tu, bali limeanzia kule juu, yani raisi na waziri wake. Ila sio shamba la urithi kuwakabidhi wageni na wanafamilia kufanya kazi za ukuli ndani ya shamba lao.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Tunajua wengine watauawa kwa hayo mateso ya polisi. Pamoja na hayo mjue,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
munaweza mukawapa bandari hata kwa mitutu ya bunduki, ila mujue
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
afe kipa afe beki, Ila mutambue,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Hata hao TX hamna kitu, wameishia kutupiga tu, waende zao.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Mvua inyeshe, jua liwake, jambo moja mujue,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Ukumbuke pale mwanzo nimeanza kwa kusema wanaosema kwa ukali kuwa CCM inatakiwa kuondolewa mwaka 2025 wengi wao ni CCM B ama ni wanufaika wakuu wa asali mbichi inayogawiwa, wanayoigawa CCM, ama wengine hata kwa jinsi walivyovurugwa ni wafuata mkumbo, hawaelewi hata wanavyoongea wao. Unachojua tu ni kwamba kutoa ubaya ni mpaka wakati wa uchaguzi. Kumbe ubaya ni kitu kinachotakiwa kitolewe leo. Ukishindwa leo kitolewe kesho, na hata usipokitoa leo kesho, basi mbaya awa najua unaumia na usingetaka ubaki kwenye maumivu hayo. Unatafuta njia usiku na mchana, kwa njia yoyote utoke kwenye kuumia unakoumia. Kwa sehemu kubwa mtu unatakiwa hivyo. Sasa ufahamu, ninazo taarifa za kiintelijensia ambazo watu fulani waliambiwa kwamba sasa jamani, fanyeni tu kama mnapinga, lakini kiuhalisia hata kama ni katiba mpya mtapewa 2028 ama ataitoa 2028. Bila shaka alikuwa ametaka wakati huu na yeye alepo, kwa sababu kusema CCM itatolewa kwa njia ya uchaguzi kwa katiba iliyopo, kwa utaratibu uliopo, huko ni kujidanganya. Ila CCM inaweza kuwagawia wengine asali wakawapapo na toviti twa ubunge, wanaweza kuwapa, sio kupitia kura, wanaweza wao wenyewe kuwapa kwamba kule walepo na Chadema, walepo na ACT, kule walepo na Kafu, ili tuendelee kulamba hii asali. Kwa katiba iliyopo, kwa tume iliyopo, kwa hali iliyopo. Maana yangu sio kwamba sasa ndo tubadilishe katiba italeta haki. Mimi siko huko, mimi nataka haki. Mtu anaweza akaishi kwa haki kwa kutumia tu ubinadamu aliyoumbwa nao. Anaweza kuishi kwa haki kwa sababu mwanadamu ni mkuu kuliko sheria, kuliko katiba. Mtu anaweza kuishi kwa haki na mtu anaweza kuishi kwa uovu hata kama katiba imemlimit kiasi gani, kikubwa amepata power. Cha kwanza tungeangalia uwezekano wa watu kurudi kuishi kwa haki. Tungejadiliana haki iwe, wenye haki wawe na haki ya kuongea, wenye haki wawe na haki ya kuishi, wenye haki wawe na haki ya kuamua. Lakini kwa picha ya wanayosema sijui tutabadilisha serikali 2025, sijui tubadilishe katiba, huko sio bado kuonyesha kwamba una uchungu na unakereka na ukubwa wa hali ilivyo. Ni kweli unatakiwa uendelee kuongea pengine kuhusiana na katiba, lakini sio kuongea, unatakiwa kuchukua hatua inayopelekea hiyo katiba mpya sasa iandikwe. Panatakiwa ni hatua, hapatakiwi kuongea. Kama ni kuongea, basi mtaongea usiku na mchana. Kuongea peke yake, kuna mapendekezo ambayo nitayatoa hapa, ni kwa njia gani CCM inatakiwa kuondolewa leo, ikizidi leo kesho, ikizidi kesho, ndani ya wiki hili, ikizidi ndani ya wiki hili, ndani ya mwezi huu. Na mkishindwa ndani ya mwezi mmoja, lazima muwe mnajua hali inazidi kuwa mbaya, na hata mtakapokuja kuitoa kwa njia yoyote, mtashindwa kuganga mioyo ya watakaokuwa wamejeruhiwa na kuumizwa. Nitatoa mapendekezo hapa ya kutoka mbinguni ambayo ndiyo yangekuwa yanajadiliwa njia za kuitoa CCM kabla ya 2025. Najua kwa wale wadau wa kunitafutia uhalali wa kuteswa, kuuawa na kufungwa, wanakata tu vipande kama utu, anataka anaongea uhaini huyu, ana huyu, kwa nini nimemnyamazia? Hakuna jambo anaweza kufanya zaidi ya Kuua mwanangu kwa sababu hizi nilizo nazo hapa. Kwa hakuna jambo atakaolifanya maidia. Kwa wachochee unavyo wachochea, lakini nikiyasema mapendekezo haya hapa utajua mimi siko huko kwenye eneo unaloweza kunipa kesi ya uhaini na ukafanikiwa. Huwezi, utanipa kwa sababu tu ulikuwa na shauku ya kutaka kuniua. Ulikuwa na shauku ya kutaka kuniua, lakini hutaenda huko, utanipata huko, utanipata huko, utanipata huko. Nina akili ya kutoka kwa Mungu, ninao uwezo wa kujua. Nyie mmejifunza sheria, lakini mimi ninao uwezo wa kuongea kwa haki, na hiyo sheria yako isinipate. Utahangaika sana kunitafutia sheria na kifungu cha kunipata, utanipata. Waulize hata maaskari waliojaribu kuhoji katika kila clip niliyoitoa, waliojaribu kutafuta makosa mle kwa vifungu vya sheria, uwaulize, hawakunikuta hata eneo moja. Uwaulize, weka katunge sheria ya aina yoyote, mimi huwezi ukanikuta, huwezi ukanikuta na hatia kwa sababu ya yale ninayoyaongea. Ninafahamu uhaini ni nini, nafahamu sheria ililenga nini, sheria ni nini, katiba ni nini, ililenga nini. Hata bila kuisoma, ndani ya moyo wa mwanadamu kuna sheria mama, ndani ya moyo wa mwanadamu kuna katiba mama. Achilia mbali vitabu vya Mungu, hata bila vitabu vya Mungu mwanadamu anayo sheria mama ndani, ambayo ukiangalia kwa undani kabisa unaona inafanana vitabu vya Mungu hata kama hajawahi kusoma. Na ndio maana mtu anaweza akawa mwema hata kama hajawahi kusoma Quran ama Biblia, anaweza akawa mwema kwa sababu ndani yake imo katiba tayari, imo sheria. Sasa sio nayotaka nikwambie hapa. Kwa hiyo kusema CCM utawatoa 2025 yako ziko taarifa za kiintelijensia zinazoonyesha kuna watu ambao walilambishwa asali ya kutosha na kusema sasa, jamani, sisi hatuwapangii muongee nini, ongeeni lolote, ila tu dhamira ya hayo mnayoongea ikuwa hiyo ndo muiondoe, hiyo ndo muiondoe. Maneno yoyote ya kutaka kufanya hayo mnayokemea, mnayoongea kwa ukali yawe, hiyo muiondoe, hayo hayatakuwa. Wako watu ambao pata taarifa kwamba niambia tu kama ni katiba mpya mama ataitoa 2028. Uliyapata wapi? Mbinguni. Kamuizeni Elisha walipokuwa napanga vikao vyao. Kamuizeni Elisha walipokuwa napanga vikao vyao, anatoa siri kwa watu na kwa mfalme, alikuwa anatoa wapi? Mama akijua sasa hapa akipenya, basi mbele kule atakapokuwa nang'oka, kwa sababu ile katiba inataka ile katiba rasimu ya Warioba, rasimu ya katiba inataka Zanzibar iwe ni nchi kamili, Tanganyika iwe nchi kamili, ndipo uwepo muungano. Kwa hiyo na anataka angekulapo sasa hapa katikati alepo na yeye, alafu kule mbele ndipo aje aruhusu hiyo katiba. Kwa kuna watu inawezekana hapa tunachezeana na kuchezewa na wanaonekana wanaongea kwa ukali, lakini ukiwaangalia wanakusukumia 2025. Kwa sababu 2025 ni kama tayari uchaguzi umeshafanyika, umeshajulikana asali watagawiwa kiasi gani. Kwa wengine watapewa tu ubunge tu hapa na pale, lakini kwa upepo na hali hii iliyopo CCM hata wasipoenda kupiga kura kabisa, kwa sababu CCM hii ikienda kufika 2025 hii CCM itakuwa mpaka CCM wenyewe wanatapika kuona nguo ya kijani, mpaka CCM wenyewe atakuwa anatapika kwa CCM hii inavyoendesha mambo. Kwa hiyo hata wasipopiga kura watapita kwa mlango wa nyuma, watapita hata kwa goli la mkono. Kwa hiyo hata wasipopiga kura watashinda, watashinda. Sababu mbinu za ushindi wa goli la mkono wanazijua vizuri. Kwa hiyo kujisumbua kwamba tutaitoa huko ni kujua tu kwamba na naposema katiba mpya si katiba mpya, kuna watu mnafahamu pasipo na shaka Hakuna cha katiba mpya wala nini, na katiba mpya itakayojadiliwa na wanasiasa tu na watu wachache wachache watakaoonekana wanaunga mkono asali. Hiyo itakuwa katiba ya uchaguzi, sio katiba ya haki na uhuru wa mwenye haki kuwemo duniani. Niseme pointi tatu nne hapa na nitoe mapendekezo ya jinsi ya kuwatoa CCM, ambayo ndio kauli itakiwa iwe inasikika kwa mtu aliye na dhamira ya dhati, anayeona kabisa kweli hapa tumekaliwa pabaya, hapa tunaumizwa. Njia pekee ambayo lugha ambazo zilikuwa zinatakiwa zisikike, kwanza ungejiuliza, utakapokuja kuwatoa CCM 2025 utaongoza, utatawala watu wa aina gani, wenye hali gani? Hoja ya msingi ni kwamba, je, utaweza kuganga kiwango cha maumivu atakayokuwa ameumizwa watu mpaka 2025? Kwa sababu pointi ya pili inasema kwa sababu, kwani upole wa CCM ni kisu, ukali wa CCM wakiwa wakali ni kisu. Yaani wakitoa matamko ya watu waumizwe, wapeleke magerezani, wachochezi, wahaini, hao dere ni kisu. Wakiongea kwa upole kwamba tusambaze upendo, tupendane, tupendane ni kisu. Wakiongea ni kisu, wakinyamaza ni kisu. Kwa nini? Kwa sababu mtu sio unaongea nini. Mtu moja ni unania nini ndani, mbili unafanya nini. Mtu anayeweza akawa yuko kimya au ni mkali au anaongea kwa upole, unayeweza kujua kwamba kuna lolote jema linakuja. Moja ni mtu anayejali utu wa mwingine, ni mtu ambaye hataki kunufaika yeye tu, ni mtu anayepigania uwezekano wa watu wengine kunufaika kama yeye, ama ni mtu anayepigania usawa, na unamwona kwa namna zote anaishi maisha sawa na ya wengine, na anachukua alivyo navyo kuvigawa kwa wengine. Huyo ndio mtu ambaye aseme kwa upole anajenga, aseme kwa ukali anajenga, aongee anajenga, nyamaze anajenga. Sio hawa ambao naona usiku na mchana wanapiga kelele tu kwa yale yatakayopelekea wachache walio juu wanufaike na wengine hawa machawa na wapiga makelele wapate hela za kwenda kunywea pombe na za kusafiripo kwendapo mjini kwenda kusikiliza visivyoeleweka na kuvaa nguo za kijani na posho za 50,000 50,000, 200,000, 300,000 za semina na visafari vya kupelekwa nje ili wakapate vya kusema kudanganya watu. Hawa waongee kwa ukali ni kisu, waongee kwa upole ni kisu, waseme tunasambaza upendo ni kisu, wanyamaze ni kisu, waongee ni kisu. Utakapokuja kuwatoa CCM 2025, utatawala watu walioumia kwa kiwango gani? Utafariji watu walioumia kwa kiwango gani? Unahitaji kujadili uwezekano wa kuitoa CCM leo. Ikizidi leo, kesho. Ikizidi kesho, ndani ya mwezi huu. Kwa njia zipi? Natoa mapendekezo hapa. Moja, lugha inayotakiwa kusikika ni ya CCM, inatakiwa kuondoka leo.
Na swali liwe tutaiondoaje? Mapendekezo: moja, wote tujue CCM ni wakoloni waliovaa nguo za kijani, wasio na utu kwa watu wasio na nafasi za juu za uongozi ndani ya nchi, na hasa wasio na utu kwa watu walio nje ya chama chao. Lugha ambayo ilikuwa hiyo inatajwa inasikika mahali pote, ilikuwa inawataja CCM wa aina hii kwamba ni wakoloni wanaovaa nguo za kijani, wasio na utu, wasio na utu kwa watu wasio na nafasi za juu za uongozi, wasio na utu hasa kwa watu walio nje ya chama chao. Hawana utu, hawajali utu, hawatambui utu. Hiyo ni lugha ya kwanza ambayo itakiwa hiyo inasikika kwa msisitizo mkali, lakini inayofuatana na hatua zifuatazo. Moja, tutumie akili ya majadiliano ya kuwasihi waondoke kama alivyofanya Nyerere bila kumwaga damu. Itakiwa sauti inuke kila kona ya kutaka majadiliano na mazungumzo ya kuwasihi CCM kwamba damu zilizomwagika kwa ajili ya kutetea mnachotetea zinatosha, kwa sababu watu wanaokufa mahospitalini wengi wanakufa kwa kukosa madawa, kukosa matibabu imara. Watu wanaofungwa ovyo wanafungwa ovyo kwa sababu ya kuongea kinyume cha dhuluma. Watu wanaouawa akiwemo mtoto wangu. Mimi mtoto wangu mwende ukafuatilie. Kuna wimbo unasema kilio tena kwa Watanzania, kilio tena kwa Watanzania. Naandika kitu hapa ambacho nitazungumzia katika vitu vinne vya klipu hii. Naandika kitu hapa ambacho nasema rasio wa Mbeya na usalama na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, waweza kuizima kweli? Waweza kuizima sauti ya Mungu duniani na sauti ya haki duniani? Kweli wamejipambanua, wanaweza kuizima sauti ya Mungu na sauti ya haki duniani? Duniani. Ili ningetaka niliongelee pia kidogo hapa. Najua tayari nimeshachukua muda mrefu na wengi mmeshachoka kwamba jamaa unaongeaga muda mrefu sana. Hii ni kwa sababu mtazikumbuka klipu hizi. Mtazikumbuka klipu hizi. Nimesema mapendekezo ya kwanza, tutumie akili ya majadiliano ya kuwasihi waondoke kama alivyofanya Nyerere bila kumwaga damu. Sauti ambayo itakiwa isikike kila leo kwa mtu ambaye kabisa na uchungu juu ya ubaya unaotekelezwa na CCM. Itakiwa hiyo inasikika sauti ya kuorganize watu, tukutane na CCM, tuwasii wakoloni hawa wawaache huru watu, wawaache huru wa Tanganyika, wawaache huru wa Tanzania. Watanzania sasa wapumue. CCM hii sio watu, ni mijitu isiyojua utu wa watu. Nilikuwa nakuelezea kwamba ufuatilie katika klipu search mtandaoni, utakutana na klipu inayosema kilio tena kwa Watanzania. Ile ndo moja ya wimbo ambao ulipelekea usalama wa taifa na waamue kumuua mwanangu. Yaani moja ya vitu ambavyo ni nyimbo zake pia zilikuwa ni kama ni Mbarikiwa Mwingine Ajaye. Nyimbo pale alisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 7 kile kinachosema twauziwa vitu vyetu, tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu. Mwanangu aliimba pale, lakini pia ziko nyimbo alizoimba kwamba walisema korona hii mizoga itatampakaa mitaani, iko wapi? Ilikuwa mangu mashi ile korona. Hizo ndio nyimbo zilizopelekea mwanangu auawe na mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni wazi kwamba tutumie akili ya majadiliano na kuwasihi CCM kwamba damu zinatosha, damu zinatosha, zinatosha. Kama zingine wanazikataa kwamba hawajazimwaga damu ili wawe hapo walipo na wawe hivyo walivyo, Wakiri na wakubali hiki ambacho Said Hussein Mansour ambaye mpaka sasa hivi wamempa na kinga ya kwamba si tu walioua na atakaoua asishtakiwe, basi julikane kwamba CCM hizo damu walizomwaga tayari na ambazo pengine wanazimwaga kwa sababu sasa hivi wanatumia nguvu kubwa, vyombo vya habari vingetangaza yale tu ambayo wao watakuwa wametia tiki, na sijui vyombo vya habari vimetishiwa, sijui wanagawa asali ya kutosha. Basi tungewasihi tu tuambie inatosha Watanzania kuwa katika utumwa, kuwa katika utumwa. Liacheni taifa hili, tuangalie mbinu zote alizotumia Nyerere kwa sio wazungu, kwa sababu nao wazungu walikuwa wanasema tusubiri tutawapa, pengine jiimarisheni hapa, jiwekeni hapa. Nyerere anasema hapana, tunatosha, tutajiimarishaga huko huko mbele ya safari. Na ndio maana kwenye moja ya clip nilisema CCM awamu hii watatoka si kwa sababu ya vyama vya siasa. Nilitaja vitu kadha wa kadha vya kufanya CCM watoka, ambavyo baadhi nitavirudia tena hapa. Kwa hiyo huko kusema tusubiri 2025, tusubiri demokrasia, CCM hii kwanza yenyewe haina demokrasia. Hawaamini katika hicho demokrasia, wanaamini katika dola na ubabe. Wanaamini katika dola na ubabe. Kwa hiyo CCM hii sio CCM ya kusema msubiri. Hawa ni CCM kama Nyerere alivyopinga lugha za wakoloni kusema hapana, tutakuja kuhapa, lakini subirini hapa, subirini hapa, subirini hapa. Hawa ni moja ya watu wanaotakiwa kuambiwa hapana, ondokeni tu, nyie ni mijitu, sio watu, hamjali utu wa watu na mnakula watu, na mnapoumiza watu mnataka watu wawasifu. Yani kwa mfano RCO wa Mbeya na usalama wa taifa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa nchi wanaokula taifa wanasema eti walipoua mwanangu walitaka niwapigie makofi na kuwashukuru kwamba asanteni kwa kuua mtoto. Nilivyolalamika kwamba Said Hussein Mansour kasema kwa mtu aliyemtuma kabla hajaua mwanangu, kasema mbele yangu kwamba ilikuwa nitakiwa nifanye vile ili nitoshe kwenye cheo na nafasi niliyopo. Niliposema yale, RCO Mbeya amenishtaki, si ni yeye, si Said Hussein Mansour, hata sijui aliyenishtaki, sijui, hata ukiongea sema tu ameshtaki kusambaza habari za uongo. Amesema yule, toeni print out ya tarehe 20 mwezi wa pili 2023 kati ya saa 1 hadi saa 6 usiku, Said Hussein Mansour kwa simu yake ya kawaida aliongea na nani? Huyo aliyeongea nimeshamtaja, aliyeongea naye nimeshamtaja. Toeni print out ya mazungumzo yale na namba ile, toeni print out ile. Sasa RCO wa Mbeya na usalama na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndugu Said Hussein Mansour wanasema ningewashukuru, ningewapigia makofi kwamba asanteni kwa kuua mwanangu. Nje na hapo kusema mmeua, unasambaza taarifa za uongo mitandaoni na tunatakiwa tukufunge. Haina shida, unifunge, lakini damu za mliowaua, kama sio wengi basi mlieua, kama sio wengi, kama hao wengine hao ni uzushi wa vyombo vya habari. Watu watano wamekutwa wamemwagwa na kenta yenye turubai la bluu mlima Senjere. Hawajulikani na waliowaua hawajulikani, na hiyo taarifa hautakiwi kuizungumza mtu mwingine yoyote, ni uchochezi. Uchochezi, vyombo vya habari vilivyotoa ndo vichochezi. Mimi kuhadisia kilichotokea uchochezi. Fanyeni hayo mnayotaka. Lugha ya kwanza inayotakiwa kutumika kuongea ni majadiliano kama alivyofanya Nyerere, na hatimaye wakampa uhuru, wakatupa uhuru wa Tanganyika kabla ya muda waliokuwa wanataka wao. Na CCM hawataki kudaiwa haki na uhuru wa watu kwa 2025. Anatakiwa tuambie, achieni leo, achieni leo, nchi irudi kwenye haki ya wenye haki kuishi na watu kuwa na usawa. Jambo la pili, Watu wote tunaoamini wakati mwingine haki hupatikana kwa njia ya wenye haki kufa kwa ajili ya wengi, basi tutumie njia na sauti ambayo CCM wataweza kusikia au kujua au kuelewa kuwa tunaumia na tumeumia. Nimsikiza Kabudi alimtaja mtu mmoja ambaye alitajwa na Nyerere kwamba alipoulizwa kwamba kwa nini waliotaka vyama vingi ni wachache, lakini umewapa vyama vingi badala ya kufuata wale waliosema hatutaki vyama vingi. Nyerere alisema kuna mtu alimtaja Kabudi wakati hajaingia kwenye masuala ya ubunge na waziri, walipokuwa naongelea habari za katiba mpya na Tanganyika, alimtaja Nyerere mtu mmoja akasema, yule mtu alisema, mimi niliona nisije nikawa kama yule aliyesubiri wa kumpinga wawe wengi. Mimi niliangalia tu kwamba hii ni haki, hata kama wanaoongea ni wachache. Hii ni haki kuliko yule aliyesubiri wanaompinga wawe wengi, akaja kujikuta wamemfikia Ikulu na akakimbia vibaya kwa sababu alisubiri wanaompinga wawe wengi. Kwa hiyo bila kujalisha uchache wa watu tulio na dhamira ya dhati na kwamba tunaweza tukawa tayari kutangulia kufa, kuuawa ili haki ije ipatikane kwa walio nyuma. Ni kweli kwamba watu wenye dhamira ya dhati ni vigumu sana kuungana na kuwa pamoja, kwa sababu kila mmoja anajua aliye mwenzake huyu naye itakuwa ni kipandikizi. Kwa hiyo ni vigumu sana kuungana pamoja. Kwa mfano mimi kuniletea mtu ambaye unaweza ukasema huyu naye ana moyo kama wa kwako, Mbarikiwa, muwe pamoja, ni vigumu sana kumwamini, sababu wengi niliojaribu kuwasogeza niliona wote walikuwa wamepandikizwa. Kwa hiyo ni vigumu, lakini kila mmoja apigane peke yake, kila mmoja apigane peke yake, ila kwa sauti moja. Na panapohitaji kushirikiana na kuungana mahali ambapo wote mnatamka mamoja, mkutane waziwazi bila kuogopa, kwa sababu tukijificha tumekufa, tukiwa waziwazi tunakufa. Ni afadhali tufe na dunia na nchi na Mungu na watu waje wajue tulikufa tukiwa tunalalamikia udhalimu na dhuluma. Jambo la tatu na la mwisho, watu wote, kila mtu kwa dini yake, tuombe Mungu ili aingilie kati, akumbuke haki ya wenye haki. Tumuombe Mungu, kila mtu kwa dini yake. Nisome maandiko sasa hapa kidogo, nisome maandiko. Najua hii clip imeshaenda mbali, lakini mimi nishasema kila ninapoongea huwa inakuwa najua inaweza ikawa ndio mwisho, ndio maana naongea kwa muda mrefu ili kwa sehemu kubwa nije nijue mengi ya niliyotakiwa kuongea niliyaongea. Najua napenda kusikiliza clip fupi, lakini mimi napenda kuongea yote yaliyotakiwa kuongea. Kwa utakapokuwa umeishia kusikiliza ni hapo tu, sawa. Katika kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 12, no, sura ya 3 mstari wa 12. Sema, basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu na kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Hiyo ndiyo lugha ya kishujaa ambayo Esta aliitamka na ilimtuliza Mordekai. Mordekai baada hapo akasema, kwa kweli Jambo hili Esther naye ameshajua, ameshachukulia kwa uzito na tayari yuko tayari kufa kuokoa watu. Yesu alituokoa kwa njia ya kufa kwake. Kuokoa na kuleta haki ni vema, ni ya watu wanaweza kuleta haki ni wale walio na uwezo, walio na utayari wa kufa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo ukiri huu wa Esther ulimuonyesha Mordekai kwamba huyu sasa yuko serious. Wakaenda kufunga, lakini akijua kuanzia aliyeko juu yuko tayari kufa na kufanya hata kitu kilicho kinyume na utaratibu wa nchi hii, yaani kwenda kumwona mfalme kwamba hapana, inatosha kuuawa, inatosha kuteswa, hapana. Sasa walipoingia kwenye kuomba, wako tayari lolote itokee. Wameingia kuomba. Esther anaingia kwa mfalme, anajaribu kuongea, inashindikana, mpaka siku ya kuuawa ilipokuwa imekaribia, imefika, ndipo Mungu alijitokeza usiku akamwambia Ahasuero, hivi mtu aliyekuokoa na mauti. Kwa mfano sisi wengine tumejaribu kuongea haki ili kuiepusha nchi na janga na makusudi maovu ya korona ambayo ilikuwa iteketeze maelfu ya watu, sababu korona haikuwa ugonjwa. Korona ilikuwa njia, aidha tufe kwa njaa au wanaoumwa magonjwa mengine wakose matibabu, kwa sababu madaktari wangeogopa kuwatibu wakisema kuna korona. Hiyo ndio ilikuwa njia ya wazungu kuua na kuangamiza Afrika. Na angekufa baba yako, dada yako, kaka yako, na huenda wewe ungeshatoweka kitambo, kwa sababu wao chakula hata miaka kadhaa wanacho cha kwao na cha kupora, wangeweza kulisha watu wao. Ndio maana wao wafanye kazi wasifanye kazi, liko posho wanalowapa watu wao. Lakini sisi kwetu ilikuwa ukijifungia, unaifungia na njaa, unaitandikia pembeni, unalala nayo kama mtu anayemtandikia nyoka au simba, analala naye, na usiku huyo nyoka anageuka kumdonoa na kumla, kwa sababu simba hana chakula na hawezi kulala hapo kwa masaa yote. Sisi ndio walichokuwa wamekusudia. Sisi tuliopiga kelele kuliokoa taifa na jamii ya Waafrika. Kuna watu Mungu alikuja kutokea na kusema walilipwa nini hawa zaidi ya kuuliwa kwa mtoto wake? Walilipwa nini na kupelekwa mahakamani na polisi, na ambapo kwa vyovyote vile wanatafutwa kufungwa ama uhalali wa kuuawa. Mungu ndipo alipotokea na kusema walitendewa nini? Ahasuero, Mordekai alikulinda na mauti kubwa ambayo walinzi wako, watu wa taifa lako walitaka kukuua, watu wako, ulimtendea nini? Ndipo Ahasuero akamtafuta Hamani anayetaka kuwaua, akasema atendewe nini anayetaka, mtu ambaye mfalme anataka kumtukuza. Hamani akawa anajua hiyo ni Esther 6 sasa. Ama ndipo Hamani akajua ni yeye, akasema huyu apandishwe kwenye gari na ipigwe mbiu ya kwamba huyu ndiye mfalme anayetaka kumtukuza. Ndipo wakafanya hivyo, na baadaye mfalme akasema, Esther, unataka nini? Akasema Hamani huyu alitaka kutuangamiza wote pamoja na mimi. Sawa, mimi ni Myahudi, mimi ni mwenye haki. Ha, mfalme, kumbe na wewe katika amri ya Hamani alikuwa amelenga kuua na wewe, basi Hamani atauawa yeye. Hiyo ni nguvu na kazi ya maombi ambayo inaweza ikafanya. Wote walio na makusudi ya kutesa, kuua, kuumiza watu kwa kivuli cha ni CCM wanalinda amani, Mungu anaweza akageuza, akawafitini, akageuza mambo na madhara walioyakusudia kwa watu wenye haki, hata kama wameshayatimiza kwa baadhi ya waliotangulia, lakini wasiyatimize kwa wote watakaofuata. Hayo ni mapendekezo ambayo ningetamani yabebwe hivyo, lakini sio ile naongea tu kifupi. Tutawaondoa 2025, hakuna mtakachokifanya. Tupite hapo, tujaribu kupita hapo, tuone Mungu anaweza akatusaidia kwa kiasi gani. Lakini nimesema jambo la pili naloweza kuongea kidogo tu kwa ufupi, Uislamu na Waislamu wanaofurahia dhulma au kuteswa au kuuawa kwa wengine Hasa wanaojua wako kinyume cha Uislamu. Huo sio Uislamu, hiyo ni Uislamu feki ulio ambao wazungu waliupandikiza, kwa sababu Uislamu sasa wazungu waliuingilia. Nataka ujue Uislamu wazungu waliuingilia. Uislamu kabisa uamini kuvaa vinguo vifupi kwa wakati wowote ukiwa popote. Uislamu kabisa wazungu waliingia kwenye Uislamu kwa njia ya mpira. Waliingia kwa njia ya mpira. Waislamu sasa ni mmoja kati ya wanaovaa vichupi, mpira na muziki. Waliingia kwa njia ya mpira na muziki. Kwa hiyo walipoweza tu hilo eneo wakajua mpira ni burudani, na wanaume wakaanza kuvaa visketi, vikaptura vifupi, na mpaka kuna nchi za Kiislamu na Waislamu wanacheza basketball, netball, viwanawake vimevaa tight na maumbile yote yako wazi, na kwenye Uislamu hiyo hawafukuzwi. Wazungu walipopitia eneo hilo walijua hawa ni wepesi, unaweza ukawaingizia na ukatili wote ambao ndio uliopelekea Mungu amtokee Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad alitokea baada ya ubinadamu na utu kutoweka mwaka 600 baada ya Kristo. Ubinadamu na utu kutoweka, Wakristo walionyeshwa kidogo kuingizwa kwenye mamlaka za utawala mwaka wa 412, wakaacha kuuawa 480 baada ya Kristo, wakaingizwa kwenye utawala kwenye mamlaka za maamuzi, wakaacha sasa kujali utu na maumivu ya watu wengine, wakalewa, wakajaribu kutokea akina Martin Luther na John Huss kupigania usawa, kwa sababu baada ya pale ikawa ni uhuru kufanya dhambi, wakawa wanajenga kanisa la Mtakatifu Petro kule Italy, wakaanza kusema fanya chochote ila ukifa utanunua cheti cha rehema, utanunua cheti cha rehema. Akina John Huss, akina Martin Luther akasema hapana, imeandikwa mtu baada ya kifo ni hukumu, hakuna cheti cha rehema. Wakaona kwa sababu hiyo ilikuwa inahalalisha walewe watakavyo, waue watakavyo, waumize watakavyo, kwa sababu tu akifa watanunua cheti cha rehema. Ni kwa mazingira hayo waliotokea kupinga kwamba hapana, ubinadamu uzingatiwe, hakuna cheti cha rehema, wakauawa. Mungu akamtokea Mtume Muhammad ambaye alikuja kuanzisha dini iliyo nje na Ukristo ili itafsiri ubinadamu, ambapo ilikuwa inaangalia uwezekano wa mtu usilotaka kutendewa usimtendee mwingine, unavyotaka kuishi fanya na mwingine aishi hivyo. Hiyo ndo dini, na ukiangalia hiyo ndo Injili, hiyo ndo dini, hiyo ndo Injili. Yesu hakuleta unachokiita Ukristo. Yesu alileta ubinadamu. Anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa na kuwaacha huru wanaoonewa na kuteswa. Mwenyewe alikuja ili kuiondoa huzuni. Alikuja kwa ajili ya masikitiko yetu, kwa ajili ya huzuni zetu, kwa ajili ya maumivu yetu. Yohana alienda kumkemea Herode aliyechukua mke wa Filipo anayeumia. Elia alienda kumkemea Naboth, Ahabu aliyenyang'anya shamba la Naboth. Musa alienda kumwokoa Mwebrania anayeteswa na Misri visivyo na kuamua Waebrania wanaoteswa, wanaoumizana kwa sababu mmoja kamdhulumu. Kuokoa. Injili ni kufanya mtu, ni kufanya kuleta usawa, kupinga dhuluma, kupinga udhalimu. Alikadhalika huo ndo Uislamu, huo ndo Uislamu. Waislamu wanaofurahia dhuluma na kusimama upande wa Uislamu hata pasipo na haki na kutukana, hao sio Waislamu. Huo ni Uislamu feki, huo ni Uislamu feki uliopandikizwa na wazungu ambao waliingilia kwenye mipira, waliingilia kwenye mziki. Ndo unakuta Waislamu kwa sehemu kubwa, popote unapokuwepo unatakiwa umevaa kwa kujisitiri.
Lakini leo hii wana Waislamu akina Zuchu, akina Diamond, akina Alikiba, sijui akina nani, ukiangalia wanaocheza nao na Waislamu walivyovaa kiuchiuchi, nao wanauita Uislamu. Huo sio Uislamu, huo ni Uislamu feki uliopandikizwa na wazungu ili kuondoa utu wa mtu duniani na kuacha watu wanaishi kama mijitu isiyojali utu wa mtu mwingine. Uislamu ni usawa, ni haki, na Uislamu ndo Ukristo, ila Mungu aliuleta kwa sura nyingine, kwa sababu Ukristo dini iliyo safi ni kuwajali yatima na wajane na kuwatoa wengine katika maumivu yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Hiyo ndio siasa, huo ndio uongozi. Kwa hiyo nichanganye moja kwa moja naposoma maandiko haya uweze kufahamu, na Waislamu wanayakubali na siasa inayakubali. Ukristo unaoamini kupinga dhuluma sio injili, ni siasa. Nao ni Ukristo uliopandikizwa na wazungu, ni Ukristo wa Kristo mzungu. Mungu wao ni mzungu na mbinguni kwao ni kwa wazungu. Nisome haya uweze kuelewa. Ukristo sio huu ambao Wakristo wanafurahi mtu akipatwa na baya, wanasema nyamaza dhuluma inapoendelea, wanasema amani amani, wanaombea amani, dhuluma wanaiona inaonekana pale, baadaye waende wakemee, wanasema hapana, ni kukosa hekima. Hiyo ni Ukristo, ni Ukristo ulioletwa na Mungu mzungu. Hiyo ni injili ililetwa na Mungu mzungu. Kristo wao ni Kristo mzungu, mbinguni kwao ni kwa wazungu. Wewe waone wakienda kuimba kule na wanajiona yani walikuwa mbinguni, wakienda kuhubiri wanaona walikuwa mbinguni. Waone waki mzungu akihubiri taka taka yoyote wanajaa, kwa sababu amekuja malaika. Na ndio maana malaika wanaosema Wakristo malaika lazima awe na rangi ya mzungu. Akitokea Yesu ambaye wanasema ni Yesu anayetengeza kwenye filamu lazima awe na rangi ya mzungu. Hii ni tafsiri ya kwamba malaika wa Afrika ni mzungu. Mbinguni kwa Afrika zinapigwa nyumba zilizoko kwa wazungu ndizo zinazoonyeshwa huku ndo mbinguni. Akitokea wanaigiza ni Yesu, anaigiza mzungu na wanamweka na picha zake kutani, kwenye kuta zao wanasema Yesu ni ulinda nyumba hii, mzungu. Lakini kiujumla dini sio kuyaacha mambo yalivyo. Mtu yoyote anafanya lolote baya. Dini ni kukemea na kukataa uovu. Nikusomee maandiko fulani hapa katika Yakobo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kuwatazama, kuwapigania katika dhiki yao, si wamenyang'anywa, wanateswa, lakini utanielewa tu, utanielewa. Hiyo ndio dini, hiyo ndio siasa, hiyo ndio dini, hiyo ndio siasa. Dini ni siasa. Alikuwepo Magufuli hapa, fuatilia clip yoyote utajua alikuwa na hisia za ndani za kuhakikisha hakuna uonevu au utapakai. Watu wengi walimuita nabii wa Mungu, hata Waislamu walimuita nabii wa Mungu nini, lakini yeye alikuwa hatumii vitabu hivi kwamba sio anaenda ndo ni mhubiri. Hapana, alikuwa anajali utu wa watu wengine na akiamini kutaka usawa katika jamii. Kusomea andiko lingine hapa katika Timotheo, Tito, sorry, katika Tito hapa, Tito sura ngapi? Sura ya kwanza mstari wa 11, so maana neema ya Mungu yaokoa wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Mstari wa 15, nimeruka mistari miwili pale. Hiyo ndo injili. Injili ni kukataa ubaya. Lakini upo Ukristo, unapokataa ubaya wanakuambia siasa.
Upo Kristo unapopinga ubaya wanakwambia hubiri Injili, hubiri Injili, acha siasa. Huo ni Ukristo ulioletwa ni Ukristo, Kristo mzungu, Mungu mzungu, na mbinguni ni kwa wazungu. Ukristo kabisa. Nimekwambia pale Yohana aliuawa kwa sababu amemkemea Herode kwamba kwa nini unachukua mke wa mdogo wako. Yesu aliwahi na Yohana aliwahi kusema majoka, enyi wana wa majoka. Mafarisayo waliokuwa watawala wakati ule walikuwa wakipinga udhalimu wao, walikuwa wanawaambia maaskari, toshekeni na mshahara yenu. Watu wa TRA wakusanya mapato, wanawaambia msikusanye zaidi ya kilichowekwa. Ile ilikuwa ndio Injili, ilikuwa inadili na ubinadamu na mambo yanayoharibika kwenye jamii. Lakini kinachoitwa Injili leo ni kuibia watu sadaka, kuambia toa, Mungu atashusha. Nunua mafuta, nunua maji, toa ubarikiwe, wakati mtu asiyefanya kazi na asile. Ukristo ni ubinadamu wa kawaida kabisa, kuwafanya watu waende kwenye kanuni. Ndio maana katika Kumbukumbu isema sheria hizi mtakapozifuata watu watajua mna akili kwa jinsi mtakavyostawi. Akaeleza namna zote za watu kuishi na kufanya kwa mpangilio bila kumuumiza mtu mwingine. Sheria ni kuwalinda watu wasifanye mabaya, wasiumize mtu mwingine, asifanye kitu ambacho yeye asingependa afanyiwe yeye au mtoto wake. Hiyo ndio Injili. Injili ni kupinga dhuluma. Injili ni kupinga uonezi. Hicho ndo kilichomleta Yesu duniani. Lakini sasa wanachokiita Injili ni kuacha waonezi waendelee kuonea, wanaodhulumu waendelee kuwadhulumu. Nasoma maandiko yanasema waache wadhulumaji waendelee kudhulumu, kujitakasa endelee kujitakasa. Kujitakasa ni nini? Yona alikuwa anakimbia asiende Ninawi kwenda kuambia mna dhambi. Alikuwa mtakatifu. Kujitakasa ni kusema maovu. Kujitakasa ni kusema maovu ya wanaofanya mabaya. Hiyo ndo haki. Hiyo ndio haki. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele, piga kelele, waambie watu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Ezekieli 3 mstari wa 17 anasema mwanadamu, nimekuweka kwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, ikiwa nitamwambia mtu mbaya utakufa na wewe usimwambie, damu yako itatakwa kwenye mikono yake. Lakini ukimwambia umenawa. Utakatifu ni kwenda kumwambia mtu mbaya acha ubaya na kusema ubaya husika. Hiyo ndio haki, huko ndo kujitakasa. Isaya 1. Isaya 1. Hapa hakuna cha Uislamu, hakuna cha Ukristo, vyote wazungu waishapenya, waishaingia humo. Lakini wengine, iwe tutauawa, tutafungwa, tukiwa tunasema haya ndio pekee tuliotakiwa tuyaseme na tuyafanye, na popote tutakapoishia tumeshatengeneza njia ya Bwana. Tumeshatengeneza njia ya Bwana. Isaya 1 mstari wa 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni haki, mpatieni yatima, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Hiyo ndio Injili. Hiyo ndio Injili. Nisome mangapi? Niseme mangapi? Injili ni siasa. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Siasa yani ni mtu kuwa mbele ili kuiongoza jamii, kutokuoneana, kutokuumizana, jamii kuwa na usawa, ndo siasa. Ukisoma Biblia, hiyo ndo dini. Dini ni kutetea wanaoonewa, kuondoa dhuluma. Kasoro Injili na dini ya wazungu ya theolojia na ya Uislamu feki, na ya Uislamu feki uliopandikizwa na wazungu huu ambao walipitisha kwa njia ya mpira na muziki, ambao sasa wa mipira hata kina mama wa Kiislamu wanavaa skin tight vimechora miundombinu yote ya mwili. Vijana wanavaa miundo skin tight, vikaptula vimechora miundombinu yote ya mwili. Wanamuziki wanacheza uchi, lakini Ni Waislamu na wanahesabika, na wengine wanakuwa mpaka na alama ya kuonyesha ni swala tano. Mimi ni wale waliotumwa na Mungu kuitengeneza njia ya Bwana na kunyosha mapito yake. Nami nasema hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, atakayeuliwa mwanaye, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.